Kwingineko, wahusika wote wa mapigano katika kaunti ya Mandera watatiwa nguvuni. Haya ni kwa mujibu wa waziri wa usalama wa ndani Joseph Ole Lenku aliyezuru kaunti hiyo inayokabiliwa na mapigano. Ole Lenku amesema kwamba serikali inafuata kwa karibu wahusika wa mapigano hayo. Wanafunzi pia wametakiwa kurudi shuleni baada ya shule katika eneo hilo kufungwa kufuatia mapigano hayo ya kijamii. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo aliandamana na Ole Lenku pia amekashifu vikali mapigano hayo ya kiukoo kati ya jamii ya Garre na ile ya Degodia na kuacha watu wengi bila ya makao.
We are going further to the international law crimes. For those people will be affected for all these atrocities of crime that has been committed to the people of this place. We thank you wananchi, mkae kwa salama, mtupashe habari ili wale wajambazi wakitoka ng'ambo wakiwa ndani humu wote washikwe. Tangu lini maaskari ya serikali unapigwa kari kama jana usiku?
Wengine wa viongozi wamekaa hapa, wako kwa rada, ripoti zinatayarishwa na tutawashika. Hatuwezi endelea kulalamika kwamba sisi Northeastern tunabaguliwa kwa sababu hakuna watoto wetu wanaenda shule chuo kikuu, kwa sababu kila mtu ako na grade mbaya, na mnaendelea kufanya shule sifungwe. Shule sifunguliwe. Administrative officers wa serikali, chief, DO na polisi, tuhakikishe hizo shule zimefunguliwa, na nyi wazazi mpeleke watoto wenu shule ndio muweze kupata maendeleo kama taifa.